Unapita kwenye mlima mzito, unapita pagumu, hauoni njia, hauoni mwelekeo. Hapo ndipo kuna Mungu leo atatokea. Hapo ndipo mbingu zitashuka kwako. Piga kelele kwa Yesu kabisa. Kila kitu kuachia heshima yako walioishikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga kelele. Yesu leo ameniona. Yesu akamwona Yusufu aliyeuzwa na ndugu yake na ndugu zake, anauzwa kwa Wamisri, anatupwa kwenye birika na ndugu zake, kaka zake. Haleluya, haleluya! Mungu akamfuatilia Yusufu kwenye lile birika. Leo anakufuatilia kwenye birika uliotupwa hapo. Piga kelele. Yesu anakuendea, anakuijia, anakuja, namuona huyo. Leo anakuja huyo, leo anakuja huyo, leo anakuja huyo kwenye shida ulio nayo. Sema enough is enough. Leo ni mwisho, leo ni mwisho ya teso langu. Yule mwanamke akamsikia Yesu aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, akasema leo ndo mwisho. Si ni Yesu yule? Leo ndo mwisho wa teso langu. Injili hii ndio leo mwisho wa teso lako. Piga kelele, piga kelele. Mama yule ameteseka miaka 12. Tena maandiko yanasema ni msiba, sio kilio tu, msiba. Si mnajua msiba unavyolalua? Si mnajua msiba unavyochana chana? Si mnajua msiba unavyokukosesha furaha? Ni kilio na maombolezo siku zake. Siku ile aliona furaha mwanamke, siku hiyo aliona ushindi alipomgusa Yesu nguvu vazi lake, mwisho wa taabu zake. Injili hii ni ya Yesu. Leo ni mwisho wa taabu yako, mwisho wa mateso yako, mwisho, mwisho, mwisho. Mapepo yanayoa kwenye ulimwengu wa leo. Leo injili ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kule waliko kufunga wewe, tunakamatana huko leo, tunapeleka injili ng'oa huko waliko kufunga. Uwe ni mzimu wa mama yako leo nakimbia unatoroka. Uwe ni mzimu wa shangazi leo naachia. Iwe ni vifungo vya baba yako vinakuachia. Haijalishi ni madhabahu ya namna gani inapasuka leo, haijalishi ni maagano ya namna gani leo yanaanguka. Yuko Mungu mbinguni aliyefanya mbingu na nchi, Mungu wa dunia yote, Jehova Mungu afanyaye maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Yusufu anaingia Misri, ameuona wokovu wa Mungu, anafika kwenye nyumba ya Potifa. Haleluya, nyumba ile kabarikiwa, maana aliingia na Mungu. Kokote utakapoingia na Mungu patabarikiwa, popote utakapokanyaga patasitawi, hata kama ni jangwani patageuka. Piga nduru. Andiko yanasema nikauona ule mto unakwenda jangwani, miti ya jangwani ilichipuka, hata moyo iliyokuwa haina uhai ikapata uhai. Leo utapata uhai. Neno hili linatibua, neno hili ni maji yaliyokuwa kwenye birika la Bethsaida. Haleluya! Malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji. Wa kwanza akidondoka akikimbia anapokea muujiza. Leo natibua maji kwenye ibada hii. Aliye tayari jichovye kwenye birika hilo. Leo natoka naruka ruka namna hii. Magonjwa yote unayaacha mahali hapa, shida zote unaziacha. Haleluya! Piga kelele mtu wa Mungu, sema ime ya nguvu. Yusufu anakaa pale kwa Potifa, anapelekwa jangwa, anapelekwa ndani, anapelekwa rumande, anapelekwa gerezani, kwa sababu shetani anajua nini kilicho ndani ya Yusufu. Yusufu alipita wakati mgumu.
Fika mwisho kule gerezani, wakati ndipo Mungu akatokea. Mungu akashughulika na Farao, akamwotesha ndoto, akaona miganda, akaona miganda, akaona masuke, oh haleluya, akaona ng'ombe wa wanene na wembamba, akawaona. Mungu anamwonyesha Farao, akawaita wachawi na waganga, ikashindikana. Nakwambia shida yako imeshindikana kwa wachawi ambao ni waganga, imeshindikana kwa madaktari bingwa tena wabobevu huko Muhimbili. Nataka nikwambie ndiyo shida ambayo ilishindikana kwa Farao, shida imeshindikana kwako, lakini leo hii majibu yatapatikana. Majibu ya Farao yalipatikana. Mtu wa Mungu alipokanyaga State House namna hii hivi, macho yake yakatiwa nuru, macho ya Yusufu yakapata nuru ya Bwana. Yusufu akamwambia Farao, ndoto yako ni hii, ndoto yako ni hii, ndoto yako ni hii. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu katika ufalme wetu aliye na roho wa Mungu? Nyinyi nyote mtaanguka, isipokuwa ni mimi ndio atakuwa bosi, huyu atakuwa wa pili. Hapo alipomaliza akavua pete yake akamvika Yusufu. Watu wote walianguka chini, walisujudu mbele ya Yusufu. Sema amen. Nakwambia watu leo wanaokufanyia ubaya watasujudu tu kwako. Wasubirie tu, sio muda mrefu. Pigia Yesu makofi. Wasubirie, sio muda mrefu, kitaeleweka tu. Simama na Mungu wako aliye hai. Mungu hakopeshi, Mungu hakai na deni la mwanadamu. Akisema amesema, akisema ndio ndio, akisema hapana hapana, akisema yes yes, itakuwa itakuwa. Nataka nikwambie itakuwa. Hayo aliyokuahidi Mungu yanaenda kutimia. Yale aliyosema na wewe miaka 10 iliyopita yanaenda kutimia. Yale aliyozungumza kitandani mwako ukaona maono na ndoto zinaenda kutimia. Haya ndio majira, haya ndio majira. Siku ya leo Bwana anakukumbusha kila alichosema, na wewe ukaichora hiyo ndoto yako. Leo Mungu anaithibitisha. Piga nduru na shangwe na vigelegele. Sema amina, amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu. Haleluya. Muda huo wana wa Israeli walikata tamaa, wanaona majeshi ya Farao hayo. Kutoka 14 mstari wa 11 tunaona wana wa Israeli wanakata tamaa, wanasema Musa, kwa nini kutuleta tufe jangwani? Walifika mwisho, walifika mwisho. Nakwambia walifika mwisho. Pale ulipofika pazuri, hapo ndipo kuna mbingu kuthibitisha yuko Mungu, ili umjue ya kwamba yuko Mungu asiyeshindwa, asiyeshindwa. Sema amen. Hebu nisome hiyo Kutoka 14:11.
Kutoka 14:11.
Ndio.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi Misri umetutoa huko ili tufie jangwani?
Ndio.
Mbona umetutenda haya? Umetutoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwa kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Endelea.
Musa akawaambia, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Endelea. Wa 10 na ngapi?
Wa 13.
Endelea 14.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Sema simama imara kwenye wokovu pamoja na maumivu ulionayo.
Pamoja na.
Umefika mwisho, Mungu anaenda kuwafanyia, amen, wokovu mkuu. Simama imara, anaenda kunyamazisha maadui zako. Maadui zako anaenda kunyamaza kwa Mungu uliyemwamini. Piga kelele. Hawakunyamaza au waliendelea kuongea? Walinyamaza. Haleluya! Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema, Mungu, na fimbo. Kamwambia Hiyo bahari, nyosha mkono juu ya hiyo bahari, piga hayo maji. Musa akanyosha akapiga yale maji. Alipopiga maji, bahari ilifunguka ikawa lami nzuri nzuri inatokea baharini, lami nzuri, njia nzuri. Haleluya! Maji yakageuka kuwa mlima, huku mlima maana yake ukuta, ukaenda juu ukuta, na huku ukaenda juu, yakawa ni ukuta. Halafu wana wa Israeli wakapita. Ilikuwa ni barabara kubwa, sio kama tunazotengeneza barabara kubwa. Amen. Unaweza ukatoka labda tokea kama pale lami mpaka huku, hii yote ni barabara. Mungu amefungua njia. Haleluya! Sio kama binadamu anafungua kabarabara kadogo. Mungu alifungua ni njia kutoka baharini kama kule Wazo mpaka kwenye mto Kutegeta. Hii yote ni njia. Haleluya! Watu wanatembea na mifugo yao na ng'ombe wao na kondoo wao na dhahabu zao na utajiri wao, maana walitoka matajiri. Hakuna Mwisraeli aliyeenda Kanaani akuwa masikini. Shika jirani yako. Hakuna anaenda Kanaani ni masikini. Unakuwa tajiri wa bodi unaingia Kanaani. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Haleluya! Wanakwenda Kanaani wakiwa ni matajiri, wamefika pale. Haleluya! Mungu anasema Mungu atawapigania na maadui mtanyamaza kimya, watanyamaza kimya, nitawapigania. Leo Mungu anaenda kukupigania. Leo Mungu anaenda kukupigania. Leo kuna kupiganiwa na Mungu. Leo kuna kutetewa na mbingu. Leo kuna kutokewa na Kristo. Leo kuna kushukiwa na Bwana. Katika jina la Yesu, mtu mmoja inue kwa makofi. Haleluya! Musa aliponyosha mkono kwenye bahari na fimbo, bahari ilisikia. Leo shida yako itasikia. Leo teso lako litasikia. Maumivu yako yatasikia. Magonjwa yatasikia. Yatakimbia kama mashariki na magharibi isivyoweza kukutanika. Ndivyo ukombozi utatokea kwako leo katika jina la Yesu. Haleluya.